Yes, bila shaka muda tayari, so yeah, kwa hiyo bila kupoteza muda nitapenda tuanze somo letu la siku ya leo moja kwa moja. Yes, napokea notification huku na watu wananiambia wananifuatilia. Anyway, so bila kupoteza muda nafikiri tuweze kuanza moja kwa moja somo la siku ya leo. Naitwa Joel Kadaga, mimi ni creative designer na ni mmiliki wa chaneli hii ambayo inaitwa Joe Media Group, na katika chaneli hii tunajifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na graphic design, videography, photography, lakini bila kusahau masuala yote ambayo yanahusiana na technology. Kwa kama wewe ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kila ninapo upload video mpya basi uweze kujifunza. Lakini mkono wako wa kulia hapo kuna sehemu ya kuweka comment, au kwa wewe ambaye umechelewa unaweza ukaangalia chini hapo ukaweka comment yako kuhusiana na somo la siku ya leo, ili watu wengine pia waweze kuhamasika au kujifunza kupitia kile ambacho labda wewe utakuwa umeongeza. Na siku ya leo tutazungumza kuhusiana na mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuzingatia unaponunua kompyuta kwa ajili ya masuala ya graphic design. Unaweza ukawa unanunua kompyuta kwa ajili ya matumizi yoyote yale, lakini kwa sababu chaneli hii iko related zaidi na masuala ya creative design, basi nitazungumza katika mlengo wa kuwalenga watu wanaofanya masuala ya creative. So kama wewe ni videographer, photographer, video editor, basi video hii itakufaa. Lakini kwa mtu yoyote pia ambaye ananunua kompyuta kwa ajili ya matumizi binafsi, basi na yeye pia itakuwa ni swala zuri kwa yeye kuweza kujifunza. So kwa sababu nimekuwa nikipokea maswali, mtu anakuuliza Joel, nahitaji kununua kompyuta, hebu naomba niambie kompyuta nzuri inauzwaje? Wewe niambie tu bei kwa kompyuta nzuri nitaipata kwa shilingi ngapi? So ni swali ambalo liko general, ni ngumu sana kumjibu mtu kwa jibu moja kwamba bwana nitakuwe na milioni 1 ndio upate kompyuta. Ni swali ambalo liko very complicated. So kwanza kabisa lazima ujue wewe binafsi kwenye industry ya creative design, wewe binafsi unataka kufanya nini? Lengo lako kubwa ni nini kwenye industry? Unahitaji kompyuta kwa ajili ya matumizi gani? So basically kama uko kwenye masuala ya creative utahitaji kompyuta nzuri kwa maana ya specification ambazo zinapatikana ndani ya kompyuta. Na hata kama unataka kwa ajili ya matumizi ya stationary, vile vile huwezi kununua kompyuta ambayo ni mini laptop ukasema unaenda kutumia kwa ajili ya biashara ya ofisini au stationary. So lazima pia uweze kuangalia vigezo vingine au specification za kompyuta ambayo wewe unainunua. So kitu cha kwanza kabisa ambacho kina determine kwamba kompyuta nzuri huwa ni processor. Huwa ni processor. Japo kuna dhana mbalimbali ya kwamba mtu anayemiliki kompyuta aina ya Mac au Apple basi anakuwa na kompyuta nzuri kuliko yule anayemiliki kompyuta ya labda Windows. Lakini ukweli ni kwamba kinachopimwa au kinachotumika kuonyesha au kupima ubora wa kompyuta ni specification zake. Kwa hiyo specification ya kwanza ni processor. Processor. So processor ndiyo ni circuit ambayo inafanya kazi ya kupeleka au kurespond information mbalimbali ambazo wewe unazifanya pale ambapo unatumia computer. So ukitype, processor ina respond na kupeleka taarifa kwenye hard drive ili kuweza kuhifadhi kile kitu. Ukiedit kitu, ukifanya chochote ndani ya computer, processor ndio ambayo inafanya kazi ya kuchakata zile taarifa na kuzifanya kuwa usable au ziweze kutumika. Kwa kitu cha kwanza cha kuzingatia ni processor. Sasa processor, ziko processor nyingi za brand nyingi za aina tofauti tofauti, na kuna matoleo tofauti tofauti ya computer, I mean ya processor. Sasa processor ambazo ni maarufu na tunazifahamu na zinatumika zaidi, kwanza kuna processor za Intel, kuna processor zinaitwa AMD, lakini kuna processor zingine zinaitwa Xeon. Hizi pia ni processor za brand zimetengenezwa na kubrandiwa na Intel vile vile. Kwa hiyo unaweza ukanunua kompyuta ambayo processor yake ni Intel, AMD au Xeon. Xeon bado ni brand ya Intel ile, lakini wame separate kidogo kulingana na matumizi yake yanavyotumika. So tukianza na Intel. Intel kuna vizazi vya nyuma, kuna Core 2 Duo, unaweza ukaona Kuna Core i3, kuna Core i5, kuna Core i7, kuna Core i9 ambazo ni generation ya saizi. So unaponunua kompyuta kama processor hiyo kompyuta ni Intel, basi utakutana na vitu kama hivi. So unaweza kukutana na Intel ambayo ni Core 2 Duo, labda Core i2, Core i3, Core i5, Core i7 na kadhalika. So hivyo ndio vitu ambavyo utakutana navyo kwenye Intel. Kwenye Xeon unaweza usikutane na hivyo vitu, lakini processor za Intel, I mean za Xeon zimetengenezwa kwa ajili ya PlayStation. Kwa hiyo zenyewe kidogo zinakuwa na uwezo mkubwa ukilinganisha na processor zingine za Intel kama za Core 2 Duo na zingine za Core i2. So lakini AMD pia ni processor ambazo basically ni advanced na zinatumika zaidi kwenye masuala ya graphics, kwa maana ya kama unataka kuhandle au kuprocess mambo makubwa kwenye kompyuta yako, nitakurecommend ununue processor ambazo ni AMD. So tutaona huko mbele unapo budget vitu vyako na ni kitu gani uzingatie, lakini tunavyozungumza processor, nimekwambia kuna Intel ambazo ni famous na kwa nchi yetu, kwa maduka mengi ambayo tunanunua kompyuta ndio ambazo zimetawala. So Intel. Sasa kama unanunua kompyuta ambayo ina processor ya Intel, unafanya mambo ya creative design, hakikisha at least processor ambayo unanunua kwenye hiyo kompyuta ni Core i5, Core i7, Core i9 na kuendelea. Usinunue Core i3, Core 2 Duo, Core i2. Hizo ni matoleo au ni generation za processor ambazo ni za nyuma sana. So kwenye processor utatakiwa uangalie kwamba hii processor yangu ni Core i ngapi. Hicho ni kitu cha kwanza kwenye processor. Kwa haijalishi ni AMD, ni Xeon au ni Intel. Angalia kwamba je, hiyo Intel hiyo processor. Kitu cha pili kwenye processor kuna kitu kinaitwa generation. Generation ni kizazi ambacho hiyo processor imeweza kutengenezwa au kuweza kuzalishwa. So generation ambayo ni ya kisasa zaidi inaifanya au kwa kawaida kompyuta inakuwa na performance kubwa ukilinganisha na processor ambayo ni ya kizazi cha nyuma. Generation ya tatu, hivyo ni vizazi vya nyuma sana, na generation ya tano. Okay, kuna tatizo kidogo la kimtandao lakini naona lina stabilize, so tunaweza kuendelea. So ukinunua processor ambayo ni Core i2, I mean ni generation ya pili, ya tatu, ya nne ni za nyuma sana, hata ya tano. Kwa kama uko serious kwenye masuala ya design, hakikisha unanunua at least processor computer ambayo processor yake ni generation ya sita. Ni generation ya sita. So kwa mara nyingi kwenye computer za Intel au I mean kwenye processor za Intel, kujua kwamba ni generation ya ngapi. Kwa mfano ukikuta computer ni Core i5, huwa kuna namba fulani zinafuata. Ukienda kwenye properties za computer, ukienda sehemu iliyoandikwa Intel Core i5, kuna namba nyingi zinafuata. Namba ya kwanza tu kwenye zile namba huwa ndio inao present generation. Kwa hiyo ukiona ni ya nne, ya tatu, ya pili, usinunue kwa sababu ni kompyuta ambazo generation ya nyuma sana, hazitakusaidia sana kwenye masuala ya creative design. Lakini kama unayo, unaweza kuendelea kuitumia. Mimi ni muumini na napenda kumwambia mtu kwamba aanze kutumia alichonacho. Ndio maana hata wengi wanao request kupata mafunzo yangu ambayo nimeyatengeneza, huwa nawaambia, ananiuliza sasa mimi nitakiwa niwe na kompyuta gani? Namuuliza una kompyuta? Anasema ndio. Kama una kompyuta, regardless ni kompyuta aina gani, processor gani, anza na hiyo ulionayo. Baadaye sasa ukitaka kununua ndio na kurecommend uzingatie hivi vitu ambavyo navieleza katika video ya siku ya leo. So kama nilivyosema kwamba generation sasa, hakikisha unanunua generation processor ambayo generation ni ya sita, ya saba na kuendelea mpaka saizi tuko 10 huko. Kwa hiyo hizo ni advanced. Lakini sasa ambacho natakiwa kuzingatia, the more unapata generation ya processor ambayo ni ya kisasa zaidi, the more gharama inakuwa kubwa. Kwa hiyo lazima ukubali kuriski. Unaponunua generation computer generation ya sita, kwa mfano kama ni desktop, ni ngumu kupata chini ya 500,000 kama ni desktop tu peke yake. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kinachotokea hapo, lazima uwe umejiandaa, uwe na fungu la kutosha la kuweza kuinvest kwenye hicho kitu. Kwa hiyo zingatia kwamba kama ni Intel, jitahidi iwe kuanzia Core i5 na kuendelea, lakini pia hakikisha generation ni kuanzia ya sita, ya saba, ya nane na kuendelea, ambazo ni za kisasa zaidi. Na kitu kingine kwenye processor ambacho pia ni muhimu na wakati mwingine huwa tukizingatii, kinaitwa processor count. Processor count ni uwezo wa processor kuweza kuprocess au kuperform task zaidi ya moja na isiweze kuteteleka. So kuna processor count 2, 3, 1, zipo processor za aina hiyo. Sasa ili uweze kupata matokeo mazuri unapofanya kazi zako za graphics, hakikisha kwamba unanunua Kompyuta ambayo processor yake ina processor count at least 4, 8, 16 na kuendelea. Hiyo inakuwa na uwezo mkubwa wa kuprocess data. Kwa mfano, unaweza ukawa una render huku unafanya kitu kingine, huku unafanya matumizi mengine ya kompyuta yako. Kwa hakikisha kwamba unatafuta kompyuta ambayo ina processor count ambayo inaanzia 4, 8 na kuendelea. Usinunue kompyuta ambayo processor count yake uwezo wa kuprocess zaidi ya jambo moja ni mdogo, kitu ambacho itakuwa ina stuck pale ambapo unafanya mambo yako. Umeinstall tu Adobe Photoshop, ukifungua tu picha kompyuta ina stuck na kuambia not responding. So hivyo ni vitu vya msingi vya kuzingatia. So hilo ni swala la kwanza kabisa la processor. Nimekuambia kuna processor brand tofauti tofauti, kuna AMD, kuna Intel, kuna Xeon. So unaponunua hakikisha unazingatia hivyo vitu, kwa maana ni core ngapi, lakini pia generation ya ngapi, lakini zingatia pia processor count. Lakini upande wa AMD zenyewe ni processor ambazo ni za kisasa, kwa hiyo nyingi unakuta hazina generation za nyuma. Labda tu utajaribu kuangalia sifa zingine zaidi za kuweza kuisoma zaidi na kujua kwa yule muuzaji wako anaweza kukueleza zaidi ni vitu gani ambavyo hiyo processor imeweza kubeba katika kazi zako ambazo unafanya za graphics. So hicho kipengele cha kwanza kabisa cha processor tunakuwa tumeshamaliza. Kama una swali lolote unaweza ukadondosha hapo, mimi nitalijibu kuhusiana na kipengele hicho cha processor. Otherwise tutaenda kwenye sifa au jambo la pili la kuzingatia pale ambapo unanunua kompyuta. Jambo la pili ni RAM, Random Access Memory. Processor, I mean kompyuta yote inapofanya kazi inategemea uwepo wa RAM. Kama hamna RAM, kompyuta haiwezi kuwaka. Lakini RAM haidetermine kuwaka tu kwa kompyuta. RAM pia inadetermine speed na uwezo wa kufanya kazi kwa haraka kwa kompyuta yako. Kwa the more unakuwa na RAM kubwa, the more unakuwa na kompyuta yenye uwezo mkubwa wa kuperform. So RAM mara nyingi unakuta kuna 2GB, 4GB, 8GB na kuendelea. So kompyuta nyingi zinakuwa na uwezo wa kuupgrade. Kwa hiyo unaponunua kompyuta pia lazima uwe unaangalia kwamba je, kompyuta hii ina uwezo wa kuinstall RAM kubwa kiasi gani, mwisho ngapi? Hicho ni kitu cha kwanza. So RAM at least unaponunua kompyuta, at least unapoanza masuala ya creative, anza at least na RAM ambayo ni 8GB. At least unaweza ukaenjoy masuala ya creative. Isiwe chini ya 8GB kwa sababu itakusumbua sana. Lakini kama unayo 4, unayo 6GB, it's okay, unaweza ukafanya kwa sababu kompyuta pia inaweza ikarun. Lakini ili uweze, kwa mfano kama unafanya video editing, ili uweze kurender full HD, unatakiwa uwe na RAM ambayo at least inaanzia 8 na kuendelea. Hapo ndo unaweza ukaachieve kurender HD videos katika software zozote ambazo zinahusiana na masuala ya video. Na obviously kama unanunua kompyuta ya kisasa, kwa maana kama unanunua kompyuta ambayo ni Core i5 na inaanzia generation ya 6, basically kwenye RAM huwa kuna kitu kinaitwa DDR. DDR pia ina determine uwezo wa RAM kuweza kuperform mambo. So RAM ambazo ni current na zinatumika zaidi ni DDR4. Kwa hiyo kama unanunua RAM, hakikisha kwamba pia unafahamu au unauliza kwamba hii RAM ni DDR ngapi? Haikwambia ni DDR4, basi ni uko recommended kuweza kuinunua. Lakini pia zingatia kadri RAM inavyokuwa kubwa ndivyo kompyuta inavyokuwa na RAM kubwa ndivyo hata gharama yake inaongezeka. Kwa hiyo lazima ujipange na ujiandae kusacrifice au kuinvest hiyo hela ili uweze kupata matokeo ambayo wewe unayataka. So at least RAM iwe 8GB na kuendelea, lakini kama umepata 6, 4, endelea kuitumia huku ukijipanga kutafuta kitu kingine. Kitu kingine ambacho ni muhimu pale ambapo unanunua kompyuta ni storage devices. Storage devices. Storage devices ni devices zote ambazo unatumia kuhifadhi data katika kompyuta yako. So kuna aina mbili za storage ambazo zinatumika mara nyingi katika kompyuta zetu. Kuna hard disk HHD, lakini pia kuna SSD, solid state drive. So kati ya HHD pamoja HDD pamoja na SSD, SSD ni best option kwa sababu ni storage ambazo zina uwezo wa kurun data kwa spidi kubwa ukilinganisha na hard disk. So unaponunua kompyuta yako hakikisha kwamba pia unazingatia kwamba unapata kompyuta au unapata storage device ambayo ni HDD, I mean SSD, ambayo inakuwa na uwezo mkubwa wa kuprocess data na kwa haraka zaidi. Kwa mfano unaweza kuangalia hata kuwaka tu, ukiweka kompyuta zinazofanana za brand sawa, nyingine ukaiwekea SSD, nyingine ukaiwekea HDD, uwezo uharaka wa kuwaka unaweza kukuta inayotumia SSD inatumia sekunde 24 tu au 25 kuweza kuwaka, lakini ile inayotumia HDD inatumia mpaka dakika 1 au sekunde 40 na kitu 50 kuweza kuwaka.
So hicho ni kitu ambacho kinaweza kudetermine au kuonyesha wewe kwamba SSD ni the best option. Hata kucopy files, kufanya kitu chochote kile, rendering, SSD zinakuwa best option kwa sababu zinakuwa na speed kubwa ukilinganisha na nini? Na HDD. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tatu ambacho ni muhimu sana kuzingatia pale ambapo unanunua kompyuta. So hakikisha unaponunua kompyuta, kompyuta yako iwe na storage device ambayo ni SSD. Sawa sawa, naona hapo bwana Mponda Family ananiambia ananipata kwa maana nasikika vizuri. So kitu kingine cha nne ambacho pia ni muhimu pale ambapo unanunua kompyuta yako au unahitaji kupata kompyuta baada ya processor, RAM pamoja na solid state, ni graphics card. Of course ni muhimu kuwa na graphics card ambayo itakuwezesha wewe kuweza kurender au kufanya kazi zako kwa haraka zaidi. Graphics card pia ina mchango wake na pia ziko za aina nyingi sana na ambazo zinatumika katika masuala ya creative design. So unaponunua kompyuta, hata kama uta achieve kununua graphics card, hakikisha unanunua kompyuta ambayo ina uwezo wa kuinstall graphics card na yenye uwezo mzuri. Graphics card zipo za aina mbalimbali, unaweza ukapata 1 GB graphics card, 2 GB, 4 GB, 8 GB kulingana na pesa yako na wewe mfuko wako ukoje. Lakini kadri bei inavyo, I mean kadri storage, I mean graphics card inavyokuwa kubwa ndivyo ambavyo bei inakuwa kubwa. Na graphics card ambazo ni nzuri na zinafahamika kwa matumizi ya masuala ya graphics ni GTX, GeForce. So kuna brand kama mbili ambazo ni maarufu. Kuna Nvidia graphics card, lakini pia kuna AMD. So hizi brand mbili wanatengeneza graphics card. Experience yangu kubwa iko kwenye GeForce kidogo graphics card mazuri. So kwenye ukubwa hapo inategemeana na mfuko. Sasa unaweza ukanunua 2 GB, 4 GB, 8 GB, ni wewe tu, lakini hakikisha unazingatia kwamba kama ni Nvidia unanunua GTX, G na TX pale ambapo unanunua. Lakini unaponunua screen au monitor, kama unavyojua masuala yetu ya creative design, lazima uweze kuwa unaona vitu katika uhalisia au unaviona vizuri. So kama ni color unafanya, lazima uweze kuona vizuri muonekano wa picha yako. Kama ni chochote unafanya, lazima kiwe ambayo at least resolution yake ni 1080. So hicho ni kitu ambacho pia kinaweza kikakusaidia sana wewe kuweza kuachieve matokeo mazuri. Naona kuna disturbance kidogo hapa, sorry. So hayo ni mambo ya msingi ambayo kama nilivyosema kwamba unatakiwa kuyazingatia. Ni mambo ya msingi ambayo unatakiwa. Kitu cha kwanza nimekuambia, lakini pia kitu cha pili nimekuambia RAM, hakikisha RAM at least ni 8 GB. Kama cha tatu ni storage device, hakikisha unatafuta SSD. Cha nne ni graphics card ambayo ni muhimu na ni essential sana katika masuala ya rendering na export project zako. Lakini kitu kingine cha msingi ni monitor, lazima uwe na monitor nzuri ambayo at least inaweza kuwa na full HD kwa maana inaonyesha 1080, lakini kama una uwezo zaidi unaweza ku advance zaidi ukanunua zinazo display 4K, 8K, 6K na kadhalika kulingana na mfuko wako. Lakini hayo ndio mambo ya msingi kabisa ambayo unatakiwa kuzingatia pale ambapo unanunua kompyuta kwa ajili ya shughuli zako mbalimbali hasa za masuala ya creative design. So Bwana Mponda Family anasema usijali, kikubwa kikubwa Mbande tunakupata. Shukran. Nilimwambia kwamba bwana quality kidogo ya video mtanisamehe sio nzuri, so ananiambia tusijali, ananipata. Lakini kuna mwingine anaitwa Nelson anasema ananipata vilivyo, yuko Arusha fresh. Karibu sana bwana toka Arusha. So kama kuna swali lolote nitapenda niweze kuliona hapo, unaweza kuuliza kuhusiana na somo la leo. Na leo niliona tuzungumze kwa ufupi kuhusiana na swala hili la nini cha kuzingatia pale ambapo unanunua kompyuta kwa ajili ya masuala ya creative design. So it's better ukawa na uelewa hivyo vitu ili usiweze kufanya investment ambayo unajua ni ngumu sana kuwa una upgrade kila wakati kununua hivi vifaa, na kama unavyojua ni expensive. Kwa hiyo ni muhimu uwe na maarifa ya kujua kwamba mimi nahitaji kununua kompyuta, so natenga budget kama nina 400,000, Kulingana na kompyuta ninayotaka haitoshi, ni bora nikasave ile pesa nikaiweka, nikaongezea 300,000 au 200,000, nikapata kompyuta nzuri ambayo binafsi naitaka. So hiyo itasaidia. Mi binafsi bado kompyuta yangu of course bado na upgrade. So nilianza na kompyuta ndogo kabisa, ilikuwa ni Core i3, tena ilikuwa yes ni Core i3, ilikuwa na uwezo wa kawaida tu, lakini ndio nilokuwa naitumia. Ilikuwa na RAM 4GB, nikai upgrade nikaweka 2GB ikawa ni 6. Laptop ya kizamani sana, hiyo ndio niloanzia kujifunza Adobe Photoshop, Illustrator na software zingine kama hizo. Hiyo ndio kompyuta ambayo mimi nilikuwa nikiitumia. So kadri siku zinavyoenda naendelea ku upgrade na kwa kuona umuhimu wa ninachokifanya na kwa sababu kina nitengenezea na kinanipa maisha, so na upgrade. Nikaja nikanunua kompyuta ambayo ni HP ambayo ni Core i5 generation ya 6, ni 3.1 gigahertz kwa maana zile processor, double processor, lakini pia nikapata graphics card ambayo ni 2GB, ni Nvidia GTX. So pia na bado na upgrade vitu vingine naendelea kuvi upgrade taratibu. So mimi pia bado sijapata kompyuta ya dream yangu. Kwa kila kitu, kila siku najaribu kufight na kuona namna gani naweza kui upgrade kompyuta yangu ili iweze kuwa kubwa na iweze kuwa na uwezo zaidi wa kunirahisishia mimi kufanya mambo yangu. So screen pia nayo screen ambayo ni inchi 24 ambayo pia ni 1080 kwa maana ni full HD, naweza nikaona vizuri. So mfanye investment ambayo sio kubwa, lakini inaweza kunitosheleza kwa sasa kulingana na mahitaji na vile vitu ninavyofanya, lakini hope nitaendelea ku upgrade zaidi. So hata wewe leo unaweza kuanza kuamua kuwa na kompyuta ya ndoto yako, kuanza kuibuild kompyuta yako, kwa sababu uzuri saizi una uwezo wa kuanza kununua kitu kimoja kimoja ukatengeneza kompyuta ambayo unaitaka. So unaweza kununua processor, ukanunua peke yake, ukanunua motherboard, ukanunua kasha lile, baadaye ukanunua graphics card, ukaja ukafunga kompyuta yako na ukaenjoy kama unavyotaka. So ni vitu ambavyo unaweza ukainvest taratibu na ukaweza kuendelea kutengeneza kompyuta unayoitaka. Lakini kama ndio unaanza au huna uwezo wa kuanza kutengeneza kompyuta namna hiyo, basi unaweza kutenga hata kiwango kidogo cha pesa ukanunua kompyuta kawaida ambayo itakuwezesha wewe kufanya shughuli zako, lakini kwa kuzingatia sifa ambazo nimeweza kueleza katika video hii. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba mtakuwa mmeweza kujifunza sana kupitia video ya siku ya leo. Mtanisamehe tu quality ya video by the way sio nzuri. Tutaendelea ku upgrade by the way kwa sababu tuna content na video nyingi zitaendelea kuja kupitia channel hii na tutaendelea kujifunza zaidi. Hope tutaendelea kupata muda na tutakuwa tukienda live kila weekend ili kila mtu aweze kujifunza na kufahamu masuala yote ambayo yanahusiana na creative design. So sijaona maswali hapa, lakini nawashukuru nyinyi wote ambao mko sambamba na mimi, Bwana Mponda Family, Bwana Michael, Bwana Nelson, wote ambao mmekuwa mkinifuatilia, lakini pia kwa wale wote ambao mtakuja kutazama video hii baada ya kuwa hii live session imeweza kumalizika. Namba yangu nimeweka hapo kama kuna swali. Bwana Nana ali comment kuna swali alikuwa anauliza. Anyway, mnaweza mkanicheki hata Instagram pia natumia jina hilo la Joe Media Group. Pia mnaweza mkaniuliza DM chochote kile ambacho mnahitaji kufahamu kuhusiana na somo la leo, lakini hata somo la leo. Lakini nimekuwa nikiulizwa sana kwa sababu nimekuwa nikishare kozi zangu ambazo nimezitengeneza. Labda nitumie nafasi hii pia kueleza kuhusiana na kozi hizo. Kama wewe unahitaji kujifunza masuala ya creative design, kwa maana unahitaji kujifunza videography, photography, masuala ya graphic design, kuna kozi ambazo nimeandaa ambazo zinaweza kuwezesha wewe kujifunza from A to Z, kwa maana kwamba na kozi ya graphic design, matumizi ya Adobe Photoshop kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kozi ya matumizi ya Adobe Illustrator ambayo unaweza ukajifunza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tools zinavyofanya kazi na namna ya kufanya project mbalimbali kama kalenda. Unaweza ukajifunza mpaka mwisho. Nimeandaa kozi ya video kwa lugha ya Kiswahili. Gharama ya kuna kozi nyingine pia, kozi ya Adobe After Effects kwa ajili ya kujifunza masuala ya motion graphics. So pia unaweza ukajoin na vizuri, lakini hajui misingi, unaweza ni kozi mojawapo labda ni Adobe Premiere Pro kwa ajili ya video. So kisha na kutumia tuna shadow pia Zoom meeting, tunakuwa tunafanya mazungumzo ya mimi na wewe kuweza kufanyia moto, lakini vizuri tunaweza kuchat na kuniambia chochote ambacho una feel kuhusiana na kozi na kuna kipi zaidi ambacho unatamani kujifunza.
So na matumaini makubwa kwamba mtaendelea kujifunza, lakini mbali na hivyo, hizo of course ni kozi za kulipia ambazo mnaweza mkanisupport kwa maana ya mafunzo ya Adobe Photoshop, Adobe Premiere Pro, Adobe Illustrator pamoja na nini misingi ya design. Hii na video zaidi ya 100 ambazo nimekuwa nikifundisha kuhusiana na masuala ya creative design. So unaweza ukatazama kwa muda wako video moja baada ya nyingine, lakini pia acha maoni, like, unaweza ukashare kwa mtu yoyote yule ambaye unahisi anatamani kujifunza ili tuweze kuenjoy. So niko available kwa ajili ya kufanya wewe uweze kuenjoy, so you can start learning right now. Hamasika, get inspired, start learning, jifunze creative design kwa sababu ni kazi kama zilivyo kazi zingine, inaweza kukuingizia kipato na ikakutimizia ndoto zako ambazo wewe kama kijana unahitaji kuweza kuzifikia. So sawa, bwana Michael Alois anasema anashukuru sana. Okay, safi. Ananishukuru kwa presentation ambayo nimefanya. So kuhusiana na namna ambavyo unaweza uka build computer yako nimeeleza kwa undani. So bila shaka mmeweza kuenjoy somo hili. Nisiwamalizie sana bando, najua it's weekend, mnaweza kuendelea kuenjoy. Otherwise tutaendelea kukutana huko kwenye social media. So unaweza ukanifollow pia Instagram Joe Media Group kwa ajili ya masomo zaidi. Naitwa Joel Kadaga, mimi ni creative designer. See you next time.